Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba usajili unaendelea katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, tukijiandaa na msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Na upande wa watani wa jadi, stori za usajili zinazidi kupamba moto, ikiwa kila muda wanakaa wanatambulisha leo huyu kesho yule, basi upande mwingine bado kama kumepoa kiasi fulani hivi. Naweza kusema siku ya leo Simba Sports Club wamefanikiwa kumtangaza na kusema wamemalizana na moja kwa moja mchezaji huyu atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa nao katika msimu wa 2023 2024 Aubin Kramo. Basi na Yanga nao wamesema hatujamaliza, nasi tunakuendelea na mambo ya kiusajili. Usisahau mchezaji huyu ametoka timu ya ASEC Mimosas alikotoka Steven Aziz Ki, lakini na Yanga nao wamerudi katika viunga hivyo vya timu ya ASEC Mimosas kumalizana na mchezaji ambaye naye ana uwezo, lakini pia naweza kusema kwamba mchezaji huyu hucheza kama center forward. Basi nitaomba nikujuze taarifa kamili za mchezaji huyu ambaye anajiunga na Yanga Sports Club akitokea ASEC Mimosas ya IVORY COAST. Kwanza mchezaji huyu anazo rekodi nyingi, yani yeye masuala ya kuwa man of the match katika michuano ya kimataifa ni jambo la kawaida sana. Amefanya hivyo na amekuwa na takwimu ambazo ni nzuri zaidi. Jina kamili la mchezaji anafahamika kwa jina la Sankara. Anafahamika kwa jina la SANKARA KARAMOKO. SANKARA KARAMOKO miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa hadi sasa kuweza kujiunga na timu ya Yanga. Nami nikusomee taarifa kabisa ambazo zimetolewa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Official Romeo 255, anasema hivi: next ni SANKARA KARAMOKO, akaweka emoji za njano na kijani. Naye anakuja katika ardhi ya Tanzania kutokea ASEC Mimosas na atatambulishwa wakati wowote na wananchi Young Africans Sports Club. Msimu ujao hapa Aubin kule Karamoko, na huenda wakaanza kukabana katika ngao ya jamii. So SANKARA KARAMOKO anakwenda kujiunga na timu ya Yanga. Tukitazama CV na mambo mengine ya mchezaji huyu ambaye anaonyesha uwezo wake na umri wake na mambo mengine, basi naomba uendelee kunisikiliza mwanzo hadi mwisho. Lakini pia tuambie wewe ni shabiki wa timu gani? Timu ya Azam, Simba au Yanga, timu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania katika msimu wa mashindano, msimu wa 2023 2024, na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Kama ni Yanga tuambie unaipenda kwa asilimia ngapi na unaifuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo yapi? Tukitazama wasifu wa Sankara William Karamoko, ni mchezaji aliyezaliwa tarehe 20, aliyezaliwa tarehe 9, amezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2003. Hadi sasa naweza nikasema ni kinda, ana umri wa miaka 19. Bado kijana mdogo huyu, ana miaka 19, amezaliwa Novemba 9, 2023, ana umri wa miaka 19. Uraia wake yani citizenship ni Cote d'Ivoire. Amezaliwa katika nchi ya IVORY COAST na position yake ni center forward, anacheza kama mshambuliaji wa kati. National player IVORY COAST, ni ana uraia wa IVORY COAST na anachezea timu ya taifa ya IVORY COAST inayofahamika kwa jina la Cote d'Ivoire. Naweza nikasema hivyo. Sankara William Karamoko ni mchezaji ambaye inadaiwa amemalizana na Yanga, kilichobaki ni kuona akitambulishwa ndani ya timu hiyo. Usajili huu unaupa big yes au big no? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.